Na maombi yetu yamekubaliwa. Tumepewa siku 14 kupeleka marejeo. Kwa hiyo ndani ya siku 14 sisi tutapeleka marejeo ya hukumu.
Mmefikia wapi? Mmefikia wapi? Wananchi wa Yanga Afrika wanakusikia kwa hivi sasa. Mmefikia wapi? Mmeenda Kisutu Yanga?
Hukumu tulichoambia umma ni kwamba tunapeleka maombi mahakamani ya kuomba kuongezewa muda, kuomba marejeo ya hukumu. Ni kitu ambacho nilikiongea. Peleka maombi yetu na maombi yetu yamekubaliwa. Tumepewa siku 14 kupeleka marejeo. Kwa hiyo ndani ya siku 14 sisi tutapeleka marejeo ya hukumu na itasikilizwa. Baada ya hapo mahakama itatoa majibu. Kwa hiyo ndani ya muda huo tutakuwa tushapeleka marejeo ya hukumu hiyo. Baada ya hapo tutaisubiri mahakama itoe maamuzi.
Sawa, lipi la kuambia wana Yanga sasa kuhusiana hili?
Wanayanga nimeshaambia kutosha kwamba wavumilie, hili ni swala ambalo liko ndani ya uwezo wa uongozi na tunafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba hali inarudi kama ilivyokuwa. Ninaomba tu wasipaniki kwa sababu ni mambo ya kawaida ya kimahakama, basi hamna kitu kikubwa chochote.
Sawa, Patrick Simon, wewe ni mwanasheria, kwa namna ambavyo unavyolitazama jambo hili, unaona Yanga iko sehemu salama salimini?
Iko zaidi ya sehemu salama, sioni kama kuna shida.
Lakini Patrick Simon, kama Yanga ni kweli mlikuwa hamjui chochote kinachoendelea mpaka hukumu inatolewa? Patrick Simon.
Kama Yanga hatukuwa tunajua hii kesi. Kwa sababu gani hatukuwa tunajua? Hawa watu waliimpersonate, walienda kusikiliza kesi kwa makundi mawili. Kundi la kwanza lilalamika, kundi la pili linajibu. Kwa maana yake, kwa maana hiyo mahakama ikawa inajua kwamba pande zote mbili zipo mahakamani. Kwa hiyo maana yake kama wanajua pande zote ziko mbili, pande zote mbili ziko mahakamani, wao wanakuwa wanaendelea na kesi kawaida, wanakuwa wanajua kila yupo hapa. Kwa hata sisi kama taasisi hatukuwa tunajua, lakini baada ya kuwa tumejua sisi kama taasisi, moja kwa moja tukachukua hatua ya kuomba kuongezewa muda kupeleka marejeo ya maamuzi.
Ni Advocate Patrick Simon, mwanasheria wa kikosi cha mabingwa wa kihistoria Young Africa, akizungumza hayo. Wameomba muda.
Ambokile, kwanza kama kuna kitu ambacho namuelewa vizuri kilichowafanya Young Africans wasinzie na hii kesi inende mwaka mzima, hukumu itolewe na upite mwaka mzima pasipo Yanga kujua, ni kwa sababu pande iliyokwenda kufungua mashtaka, upande wa kina mzee wangu Juma Magoma, ulikuwa una partner na upande wa pili wa mtu alikuwa na represent kama yeye ndio Young Africans, ambapo hapo mzee Abedi Juma.
Ndio. Juma Magoma mwamba huyo, kama Yanga mjini hapa.
Kama kuna kitu ambacho kimetoa taswira kwamba vilabu vyetu bado havipo serious sana, hususan juu ya machaguo ya watu wanaowakilisha taasisi zao, ni kwenye hii kesi.
Yanga wao walikuwa hawana mtu kule, wale huyu mlalamika analalamika, huyo ana kuna Wayanga wa mchongo walikuwepo kule na kwa Juma Magoma
Sikiliza Ambokile. Ambokile. Sikiliza Ambokile. Magoma ambaye alikuwa ni mwanachama au ni mwanachama Young Africans anaenda kinyume dhidi ya ile bodi ya wadhamini ya Young Africans. Aliyekuja kusimama kwa niaba ya Young Africans na bodi ya wadhamini si Abedi Juma. Abedi Juma ambaye ni mmoja kati ya wajumbe watano wa bodi ya wadhamini ya Young Africans, ambaye alikuwa anaenda kwenye ile kesi kuiwakilisha Young Africans. Kwa hiyo ndani ya bodi ya wadhamini ya Young Africans, mtu alienda kuwakilisha Young Africans anaenda kujibu hoja na kuitikia kwamba tuhuma zote dhidi ya uongozi ni sahihi. Huyu ni mtu ambaye ameteuliwa na kamati tendaji ya Young Africans kwenye upande wa wadhamini, lakini mtu huyo anaenda kwa tafsiri ya Young Africans ana sabotage, anaizunguka kamati tendaji Young Africans pamoja na bodi ya wadhamini.
anazunguka nje.
Hii ni wake up call. Kama ndani ya klabu inaweza kuteua watu watano nyeti na umuhimu kama hawa wanaosimamia dhamana ya klabu and then wanaweza kusabotage maslahi ya klabu, nafikiri ni kikulacho kinguoni mwako.
No. Umakini unahitajika kwa kiasi kikubwa. Wacha tusubiri siku 14 hizo, si nyingi, tutakwenda kupata majibu kutoka mahakamani yanasema nini.
Yes. Na kinachowatisha Yanga ni kitu gani? Kama hawa jamaa wamepata ushindi kwamba hii bodi ya wadhamini haikuingia kwa katiba halali, maanake ni nini? Hata iliyowateua hiyo bodi ya wadhamini nao pia hawapo kwenye madaraka kwa njia halali.
No.
Kwa hiyo utekelezaji wake ukianza, hautapita na majani, utapita hadi na shina na mizizi pia.
Sawa. Bwana, sasa tukiliweka kando hilo ambalo liko mahakamani.